Uko nje baridi, mvua inapiga kama kawaida. Ah, bwana, leo nilikuwa na wazo moja. Kuna kitu kimoja nimekaa nimefikiria nikaumiza sana kichwa, nikaona leo ngoja kwanza nikiongee. Unajua sisi kama vijana, umeona bwana, kuna ile fikra moja ambayo tunayo ile, especially watu wa nyumbani au watu wa mtaani pale. Yaani imetokea ile pa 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 katika mtaa nini, kijana mmoja kapiga dili zake kachomoka kaenda Ulaya. Unaona bwana, afu wana mtaani mnasikia, ah bwana Alfani yupo Ulaya bwana, awe bwana Shabani yuko Ulaya bwana, Juma yuko Ulaya. Unaona, kwa ile wana katika zile fikra zao mtaani, ah bwana kashatoboa katuacha hapa, kule mwana kaenda, ah kashatoboa mwanangu, mwanetu kashatoboa. Kweli kuna bahati nasibu, unaweza ukaenda ukatoboa, alafu na unaweza vile vile ukawa haujatoboa. Tuache hayo. Unaona bwana. Haya, okay, mwana ndo ile kashapotea hatari. Mwaka wa kwanza ji mwamba apigi simu nyumbani, amsalimii mjomba, shangazi, wala mama wala bibi. Mwaka wa pili ji mwana apigi simu, yaani vile vile. Mwaka wa tatu ji masela mtano anaanza kuongea, ah bwana, yule mwana toka ende Ulaya kashatoboa bwana, ajiona yeye ndo yeye, anataka hata mawasiliano. Wanangu, so hivyo. Umeona bwana, kitendo cha kufika huku mwaka labda ule mwaka wa kwanza unaanza kupiga piga simu nyumbani, watu wanajua kweli wewe umetoboa, umetoboa kweli. Alafu kumbe ule mwaka wa kwanza na mwaka wa pili ndo mwaka ndio kipindi ambacho unapitia maisha magumu, bora hata Tanzania, bora hata watu wa Afrika, ile miaka 2 ya mwanzo. Unaona? Kwa kupiga simu unaona jaa, ah, nipige simu nyumbani vipi yani? Mimi mwenyewe sina kitu. Unaona bwana, alafu ukipiga simu unapewa matatizo. Oya. Bwana mdogo wangu kama kameza wembe huko inatakiwa na operation. Alafu mwamba toka asubuhi umeshindia mikate. Au unapiga simu bwana wewe, bwana huko fulani anaoa mchango wa harusi. Afu kumwamba una kitu ya. Unaona bwana. Kwa ile miaka 2 au mitatu ile mtu ambaye ananyu, yani ile mtu yani amekuwa amemute. Hataki mawasiliano nyumbani wala nini. Ukiona mtu Ulaya anapiga simu Afrika, ujue hapo kweli mwamba ndo kashaanza kukaa kwenye ramani, kwa watu wakimuelezea shida zako anaweza kazitatua. Unaona? Lakini ndugu zangu wa nyumbani, kwamba msione ile mentality kwamba ah, bwana Juma yuko Ulaya, Alfani yuko Ulaya, kule kashatoboa. Baada ya miezi 2 3 vinaanza vizinga ndi ndi. Ah, ndugu zangu mtatutoa roho, especially wajomba. Naona bwana. Ngoja niongee kitu kimoja kwanza. Unajua ukishafika huku, yaani ukishafika huku unavyoona kama ule mtoto ambaye amezaliwa mtoto mchanga yule, kuna zile stage zile. Unajua zile stage zile? Eh, mtoto akizaliwa sema nga nga. Unaona bwana. Baada ya hapo mtoto yeye huku na huku anze kutambaa. Baada ya hapo yeye kasimama dede. Baada ya hapo ndo kaanza kutembea, ndo maisha ya huku sasa. Unakuja kwanza una kitu mchaka mchaka kutafuta kazi, hakuna hakuna ndo wengine tunakuja mzee ile what this yes no hatujui no. Unaona kwa unazidi kujiongezea muda, uanze kujifunza lugha, uanze kujifunza kazi, uanze kuzoea mazingira, uanze kule. Kwa hiyo ina take time jamani, ina take time yani. Lakini huku kazi zipo, unaona bwana, tatizo ndo vitu hivyo ambavyo tunakutana navyo. Kwa hiyo ndio maana tunapambana, nyie mlokuwa Afrika tusiwafiche kitu, tuwafungulieni njia ili na nyie mje. Mkishafika huku ndo mtajua sasa, ndo mtajua kwa nini ugali ukipakuliwa unatoa moshi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi siwakatishi tamaa. Kama kijana, pambania malengo yako, pigania ndoto zako, yani pambana. Ila ukishafika huku ndo utajua mwenyewe, ah, bwana, kumbe hivi, kumbe inahitaji time. Kumbe bwana Alfani alipotea miaka 5, baada ya miaka 5 akaanza kupiga simu, kumbe kwa sababu hii. Kwa hiyo utakuja kujionea. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni sana kwenye ulimwengu huu, tupambane tutoke Afrika ili tuje huku tujifunze mengi na tuongeze mengi kwenye akili yetu, ili tukirudi nyumbani tujenge nchi yetu. Asanteni sana.